Hakika hatufanani. Yafahamu mambo mazito na ya kushangaza na usiyoyajua kuhusu Korea Kaskazini. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Tanzania ni moja kati ya nchi zenye amani na uhuru mkubwa sana. Kwa kiasi fulani tunaweza kujipongeza. Naomba nikusogezee mambo 25 kuhusu Korea Kaskazini, ambapo kama zikiletwa Afrika mambo yatakuwa siyo mambo. Moja. Staili ya kunyoa nywele inachaguliwa na serikali. Hiki kinaweza kuwa ni kitu cha kushangaza sana, lakini ni kweli. Mwaka 2013 serikali ya Korea Kaskazini ilianzisha sheria ambayo inaipa mamlaka ya kuchagulia raia wake staili za nywele 18 kwa wanawake na 10 kwa wanaume. Cha kushangaza zaidi, staili ya nywele ya rais wa nchi hiyo Kim Jong Un haipo kwenye listi iliyotolewa. Namba 2. Serikali huchagua watu maalum wa kuishi ndani ya mji mkuu. Korea Kaskazini, watu maalum waliochaguliwa na serikali ndio wanaruhusiwa kuishi ndani ya mji mkuu wa nchi hiyo. Kosa kisheria kwa mtu kuingia mjini Pyongyang bila kibali maalum cha kuingia katika mji huo. Watu wenye mafanikio na wenye utii kwa serikali ndio huruhusiwa kuishi katika mji huo. Namba 3. Ni lazima watu kupiga kura. Kwa kawaida kupiga kura ni jambo la hiari nchi zote duniani, lakini ukiwa Korea Kaskazini ni lazima upige kura. Nchi hiyo hufanya uchaguzi kila baada ya miaka 5, lakini cha kushangaza hakuna mgombea aliyewahi kujitokeza kushindana na Kim kwenye uchaguzi mkuu. Namba 4. Ni lazima kuangalia TV ya taifa. Wananchi wa Korea Kaskazini huruhusiwa kuangalia chaneli 3 pekee. Ni kosa la kisheria kuangalia programu za TV kutoka nchi zingine, hasa Marekani, na ni lazima wananchi kuangalia televisheni ya taifa kujua kinachoendelea nchini mwako. Namba 5. Wananchi hawaruhusiwi kumiliki Biblia. Ukiwa Korea Kaskazini ni kosa kisheria kumiliki Bible au kuamini katika Ukristo. Serikali ya nchi hiyo inaamini kwamba Ukristo ni dini ya nchi za Magharibi, hivyo serikali ndiyo taasisi yao inayotakiwa kuabudiwa na wananchi wa nchi hiyo. Namba 6. Ukitoroka jela Korea Kaskazini, wanaoadhibiwa ni familia yako mpaka kizazi cha tatu, yaani kuanzia wewe, watoto utakaowazaa na wajukuu zako. Sheria hii iliwekwa ili kuzuia watu kutoroka jela, licha ya kuwa ilipingwa vikali na Umoja wa Kimataifa. Namba 7. Hapa sasa wako tofauti sana. Ukiwa Korea Kaskazini, bangi unaruhusiwa kuvuta. Yaani iko hivi, kuvuta bangi Korea Kaskazini siyo jambo la kushangaza sana, hapana, bali inaruhusiwa kuvuta nchi nzima. Hivyo ni kwamba Korea Kaskazini nchi nzima ni wavuta bangi na inapatikana kwenye supermarket za nchi hiyo. Wako tofauti sana. Huku kwetu kikutwa tu na msokoto, basi imekula kwako. Namba 8. Haya maisha ni kuchagua kwa kweli. Korea Kaskazini wana channel za televisheni 3 tu, na hizo tatu, mbili zinaonyeshwa siku za weekend pekee na hiyo nyingine moja inaonyeshwa wakati wa jioni pekee. Kwa hiyo kama raia mtakuwa mnaruhusiwa kuangalia televisheni ya taifa kila wakati wa jioni. Muda wote mnatakiwa mkafanye kazi na kulijenga taifa. Na ikumbuke kwamba hizo televisheni mbili zinazoonyeshwa wakati wa weekend hazionyeshi sijui ligi ya England ama American films. Hapa mnaangalia mambo ya Korea Kaskazini pekee. Namba 9. Korea Kaskazini inaongozwa kwa mfumo wa chama kimoja pekee. Ila katika taifa hilo uchaguzi unafanyika kila baada ya miaka 5. Lakini uchaguzi unakuwa na mgombea mmoja tu ambaye kwa sasa ni Kim Jong Un. Na nchi nzima mnapiga kura mtu mmoja tu, na haitakiwi kuharibika kura hata moja. Endapo itatokea hivyo, basi huna bahati katika maisha yako yote. Namba 10. Miaka 1960 na 1970 kulikuwa na uhaba mkubwa wa mbolea Korea Kaskazini, kitu ambacho kilikuwa kinawapa wakati mgumu sana wakulima wa taifa hilo. Basi serikali iliona isiwe shida, kuna wakati iliwalazimisha wakulima wote kutumia kinyesi cha mwanadamu kama mbolea katika mashamba yao, na utaratibu huo ulitumika mpaka pale mbolea kutoka viwandani ilipoanza kupatikana. Namba 11. Maajabu haya. Okay, twendeni sawa ndugu zangu. Iko hivi. Kiongozi wa taifa hilo Bwana Kim Jong Il, ambaye ndio baba wa Kim Jong Un wa sasa, alianza kujifunza kutembea akiwa wiki 3 pekee. Yaani alipozaliwa tu, wiki 3 baadaye alianza kutembea. Ni moja ya mambo ya kushangaza sana, na wananchi wa Korea wanaamini hivyo na kuwafanya kuwaheshimu mno waasisi wa taifa hilo. Namba 12. Korea Kaskazini ni moja mataifa yanayoongozwa kwa siri kubwa sana hapa duniani. Wanaongoza nchi kwa mfumo wa Juche ideology na Charip ideology ambao uliasisiwa na Kim Il-sung, wenye maana kubwa ya kujitegemea, yaani hawataki kumtegemea mtu yoyote yule. Mfumo huu unafananishwa na socialism au communism ya wakina Karl Marx na Frederick Engels, lakini wachambuzi mbalimbali wanadai uko tofauti, maana wao wanajitegemea kwa kila kitu. Namba 13. Korea Kaskazini mji mkuu wake unaitwa Pyongyang. Mji huo una idadi ya watu milioni 3 pekee, lakini maajabu ni kwamba sio kila raia anafaa kuishi katika mji huo. Hapana, wanaoruhusiwa kuishi katika mji huo ni wale tu ambao ni watiifu kwa serikali na maofisa usalama wa serikali pamoja na wataalamu ambao wamechaguliwa na serikali. Kwa maana hiyo basi, sio kila mtu anaruhusiwa kuingia Pyongyang, na ukiingia kimakosa katika mji huo, basi unaweza ukakutwa na kesi ya kujibu. Namba 14. Kuna mambo yanaweza kutokea mahala fulani ukaona ni ya kawaida, lakini mengine yanatokea katika hii dunia yanashangaza. Korea Kaskazini ndiyo nchi yenye uwanja mkubwa wa mpira, world largest stadium kwa dunia. Uwanja huo una uwezo wa kubeba watu zaidi ya 150,000, ambao pia umezungukwa na majumba makubwa ya kifahari kwa ajili ya wageni. Uwanja huo unapatikana katika mji mkuu wa nchi hiyo maarufu kama Pyongyang. Namba 15. Korea Kaskazini ndiyo taifa pekee lenye idadi kubwa ya wanajeshi duniani ukiachilia mbali China. Korea Kaskazini ina watu milioni 24 mpaka sasa, ila ina idadi kubwa ya wanajeshi ambao wanafikia milioni 7.7 kwa ujumla wao, na muda wote wanajeshi hao wako wanafanya kazi, yani wako bize. Lakini pia Korea Kaskazini ndiyo nchi pekee ambayo ina jeshi kubwa mpakani. Inakadiriwa kuwa na wanajeshi milioni 1.8 na wote hao wako mipakani, lakini pia wametega kila aina ya makombora. Namba 16. Tumalizie na kubwa kuliko. Tumezoea viongozi wengi wakubwa wanapokufa, basi tunawazika kwa heshima kubwa, lakini hili lipo tofauti sana. Korea Kaskazini, mwili wa mmoja wa waasisi wa taifa hilo Bwana Kim Jong Il Mwili wake haukuzikwa kama unavyofikiri, bali mwili wake umehifadhiwa kwenye kioo kikubwa kigumu, na mwili huo upo kwenye jumba kubwa la makumbusho ambapo watalii wanafika katika nchi hiyo. Kuna ambao wanaruhusiwa kwenda kumwona. Namba 17. Kama nilivyosema mwanzo kwamba mambo mengi yanayofanyika huku duniani ambayo yanaonekana ni ya kawaida, basi Korea ni marufuku. Kutembea barabarani na mpenzi wako, mara mmekumbatiana, mara hamjakaa sawa, mnapigana mabusu na kuanza kushikana shikana, basi mambo kama hayo Korea Kaskazini ni marufuku, na mkishikwa basi mna kesi ya kujibu na mtapelekwa labor camp mkafanye kazi ngumu usiku na mchana. Namba 18. Jambo lingine ambalo litakushangaza kidogo, taifa la Korea Kaskazini wanaishi katika ulimwengu wao kabisa. Kim Jong Un hajawahi kuonekana akifunga ndoa, hajawahi akionekana anaoa, bali kila akitoka anaonekana yupo na mke wake, lakini watu hawajui alifunga ndoa lini. Ni ilichukua miaka 5 ndipo shirika la habari nchini humo lilipomtangaza kama first lady wa taifa hilo, ila haijulikani alioa lini na mtoto wake wa kwanza alizaliwa lini, hakuna anayejua. Namba 19. Kiongozi mkuu, Supreme Leader wa Korea Kaskazini anapotaka kusherehekea sikukuu ya aina yoyote ile nchini humo, basi anafurahi kuona akipata burudani kutoka kwa watoto wa kike wasiopungua 2000 kuanzia miaka 16 hadi 24. Watoto hao watatumbuiza mbele yake, huku yeye akiwa amekaa na viongozi wengine wa ngazi za juu jeshini, na wasichana wanakuwa wameandaliwa kwa muda mrefu na wapo kwa ajili ya kumfurahisha Kim Jong Un, yani kiduku ni fulu mfalme. Na mfumo huo ni wa kudumu na unajulikana kama Kipipimjo ama Joy of Division, au wazungu wanaita Pleasure Squad. Na baada ya hapo basi wasichana hao hupata zawadi kubwa kubwa kutoka kwa kiongozi wao, pamoja na kula chakula kilichokwenda shule na kundi hilo, na ni moja makundi ambayo hupendwa sana na Kim Jong Un. Ila sijui kama wanaachwa salama, maana watoto wabichi hivyo halafu waende tu hivi hivi. Haya ni matumizi mabaya ya rasilimali watoto wa kike. Namba 20. Mambo mengi yanayofanyika katika ulimwengu wa kawaida Korea Kaskazini hayaruhusiwi kabisa, na kwenda kinyume na hapo utapelekwa labor camp na utafanyishwa kazi kwa muda wa miezi 6 ama zaidi mpaka utakapojifunza kutii na kuheshimu taratibu na sheria za nchi hiyo. Mfano, wananchi wote ni lazima kushiriki sikukuu ama kumbukumbu yoyote ile ya taifa hilo, kama kuazimisha kumbukumbu ama kuzaliwa kwa waasisi wa taifa hilo kama Kim Il Sung na Kim Jong Il. Ni lazima kila mtu ashiriki kutoa heshima kwa founding father wa taifa. Namba 21. Fahamu zaidi usichoke. Wananchi wa Korea Kaskazini wao wanaishi kwa kufuata sheria na tamaduni zilizoasisiwa na watangulizi wao na si vinginevyo. Nje ya hapo unatafuta matatizo ndugu yangu. Korea Kaskazini hakuna dini ya madhehebu, yaani inamaanisha kwamba Korea Kaskazini hakuna Uislamu wala Ukristo. Kupeleka dini Korea Kaskazini ni kwamba unatafuta kifo. Wakorea wao ni atheism na wengine ni theist. Namba 22. Hapa unashangaa kidogo. Kiongozi mkuu wa taifa hilo Bwana Kim Jong Un haijulikani alizaliwa lini, haijulikani na miaka mingapi mpaka sasa. Miaka ambayo anakadiriwa kuwa nayo ni kwamba Marekani wanajaribu kumkadiria tu, ila pindi anaingia madarakani mwaka 2011 anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 27. Japo miaka hiyo siyo miaka yake halisi, hivyo hakuna anayejua moja kwa moja kwamba mtaalam Kim Jong Un alizaliwa mwaka gani na siku gani. Namba 23. Hakuna Instagram, hakuna Facebook, hakuna Twitter, hakuna YouTube wala Telegram, na cha mwisho hawatumii Google kabisa. Ukibainika unafanya hivyo, adhabu yake ni kali sana hakika. Namba 24. Korea Kaskazini hawaamini katika Ukristo wala Uislamu. Miaka 1960 kwa kiasi fulani kulikuwa na Wakatoliki kadhaa, lakini kuanzia miaka 1970 mpaka hii leo hakuna Wakristo kabisa. Wakorea wengi ni atheist, hawaamini sana katika uwepo wa Mungu, bali wanaamini katika dini yao ambayo ni Buddhism. Na kuna wengi wanaamini katika vitu mfano milima, miti ama wanyama, lakini pia wengi wanamuona kiongozi wao mkuu kama ndiyo Mungu wao mkuu. Ila pia wana dini inaitwa Confucianism, ambapo dini hii inaegemea sana katika kujali sana utamaduni na mambo ya kijamii. Zamani iliitwa civil religion, japo kwa karne ya 19 wazungu walijaribu kupeleka Ukristo, japo kuna wachache walibadilika. Hiyo ndiyo Korea Kaskazini ya bwana mdogo Kim Jong Un. Namba 25. Korea Kaskazini inaongozwa na watoto. Korea Kaskazini, mbali na kwamba unaona wanaongoza nchi kibabe sana na wanaongoza Korea Kaskazini, unaweza ukahisi ni watu wenye umri mkubwa sana, ila hapana. Kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, ambaye aliingia madarakani mwaka 2011 akiwa na umri wa miaka 27, na mpaka sasa Kim Jong Un ana miaka 35 na anaongoza nchi kubwa kama Korea Kaskazini, na wala hataki utani na kima yoyote yule. Safu ya juu ya uongozi wa Korea Kaskazini, hakuna mtu hata mmoja mwenye miaka 40 katika umri huo aliweza kufanya mambo makubwa na mpaka kukaa meza moja na Donald Trump, kitu ambacho hakijawahi kufanyika katika historia ya Korea Kaskazini. Kuna sehemu moja tu ambayo Kim Jong Un anapenda kwenda kutembea, ni katika mji unaofahamika kama Hwaseong, mji wa mababu zake, mji wake wa utotoni. Huko huwa anaenda mara kwa mara kubalizi, na huko ndiko kuna kambi za kijeshi na makombora yasema nao mtaa wa pili. Unaweza ukajiuliza, Kim amepata wapi uzoefu wa kuongoza taifa kubwa kama Korea Kaskazini? Fahamu ya kwamba viongozi huwa wanaandaliwa tangu wakiwa wadogo. Kim Jong Un alianza kufundishwa namna ya kuongoza nchi tangu akiwa na miaka 9. Alipokuwa na miaka 20 aliwahi kuongoza nchi kwa muda wa wiki 2. Akiwa na miaka 20 tayari familia yake ilimuona anafaa kuongoza nchi. Viongozi huandaliwa wakiwa bado wadogo. Ndio maana Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Sasa wabongo mna ndoto za kuwa viongozi, mwisho wa siku mnaishia kuwa mashabiki wa Simba na Yanga. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Aliyeisimulia ni mimi Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii.